Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, inna ramadhana fursatun liman ibtaada an ahlihi wa usratihi wa baitihi an yaqtariba minhum wa yauda ilayhim. Hakika ya Ramadhan ni fursa na nafasi kwa yule ambaye aliyemkimbia mke wake, kwa yule ambaye aliyoikimbia familia yake, kwa yule ambaye aliyeikimbia nyumba yake, an yaqtariba minhum, awe karibu na familia yake, wayauda ilaihim, na arudi kwa familia yake, wayusidahum, na aisaidie familia yake, wayuhsina muamalatahum wa tarbiyatahum, na afanye uzuri wa kuwa nao pamoja na kuwalea familia yake kama ile. Leo kuna watu hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wamekimbia familia zao, wanakwambia kuna kero ndani ya familia, akaamua kujitenga mbali na familia yake. Lengo ni nini? Eti anatafuta amani ya moyo wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yafrak mu'minun mu'minatan, asitengane mume kutengana na mke wake, inkariha minha khuluqa, mume huyo anapochukizwa na kukasirishwa na tabia fulani mbaya ya mke wake, radhiya minha akhara, na aridhike na tabia nyingine ambazo ni nzuri za mke wake, au qala ghairahu, au Mtume akasema tabia kinyume na hiyo inayomchukiza. Ikiwa mathalan mke wako unamuona mwenendo wake, tabia zake ni chafu, hazina maana, zinakukera, kwa sababu hizi nyumba zinaficha mengi. Kuna watu wanayavumilia mazito ndani ya nyumba zao. Sasa inapotokea mwanamke tabia yake ni chafu, ni mbaya, hakupi amani ndani ya nyumba, basi unapochukizwa na tabia fulani ya mke wako, jaribu kuangalia tabia nyingine ambazo ni nzuri za mke wako, ili uweze kuificha tabia mbovu ile kwa kupitia zile nzuri. Na hii ndio kawaida ya wanadamu sisi. Kosa moja ambalo kwamba mwanadamu analokwenda kulifanya linafuta mema na mazuri yote ambayo umefanyiwa. Haya ni makosa. Mtu anapokufanyia ovu moja, angalia kakufanyia mema mangapi, uweze kuyachukua yale mema na ufunike lile ovu ambalo kwamba alilokufanyia, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect kwenye ulimwengu huu. Kila mwanadamu ana mapungufu. Alkamalu liman lillahi jalla fi ula, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mke wako usimuhukumu kwa kosa moja ambalo alilokufanyia, ukasahau yote mazuri ambayo anayokufanyia. Mwanamke huyu ndiye ambaye anakulelea watoto wako. Mwanamke huyu ndiye anayekuandalia chakula. Mwanamke huyu ndiye anayekuhudumia ukaonekana mwanamume nadhifu nje ya jamii. Mwanamke huyu ndiye ambaye anaweza kuyabeba majukumu mazito ambayo mwanamume akiwachiwa majukumu haya hayawezi. Hebu angalia, wakati mmoja mume anaachiwa watoto na mke wake, kumetokea dharura, anasafiri kiasi cha wiki moja. Angalia yale majanga unayoyapitia ndani ya nyumba. Watoto nguo zimechafuka, zahitaji kufuliwa, wakija baba baba. Watoto wakija wana njaa, wanalia baba baba. Watoto mara wamejitia mavi, wamejitia mikojo, wewe ndiyo baba usafishe. Hebu angalia jinsi unapopata dhiki na tabu. Mtoto mpaka kulala, shekhe, anasumbua ili aweze kulala. Hebu jaribu kuangalia wema wa mke wako, usimuhukumu kwa lile kosa moja analolifanya. Rudi kwa familia yako. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim.
Kwa nambari 1469. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7741. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, la yambaghi lizauji, haifai kwa huyu mume an yubghidha zawjatahu bughdan shadida, amkasirikie mke wake kukasirika kubaya na kukubwa, yuaddi ila dhulmiha, mpaka amemkasirikia kunampelekea kumdhulumu mwanamke yule. Inafikia mahala mwanamume ametoka kazini, ashakula ameshiba, lakini amemkasirikia mke wake, wala hawaongei ndani ya nyumba. Mwanamke yule anamtamani mume wake, anamwambia mume wangu leo nakuhitaji. Mwanamume anakuwa na msimamo mbovu na mbaya, anakwenda kumdhulumu mke wake, ambayo ni haki ya tendo la jimaa. Yeye anaona anamkomoa mke wake, lakini hajui ya kwamba anamtengenezea mazingira mke wake ya kwenda kuzini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa wewe utakataa kufanya tendo la jimaa na mke wako, unataka mke wako akafanye jimaa na nani? Kwa hiyo isifikie mahala mwanamume leo kumkasirikia mke wake mpaka inafikia mahala anakwenda kumdhulumu. Watarkiha wa i'radihi anha, na kumwacha na kumkimbia na kumtenga yule mke wake. Isifikie mahala kama hapo. Leo jiulize maswali, akhi mu'min, umemkasirikia mke wako ukasema ya kwamba wacha mimi nikalale kwa wazazi wangu, nikalale kwa mama yangu, nikalale kwa baba yangu. Mke wako umemwacha ndani ya nyumba akiwa peke yake. Hivi wewe mwanamume wa aina gani usiyekuwa na wivu? Umewahi kujiuliza usiku ulivyokuwa mrefu, mke wako atalala na nani kwenye kitanda chako? Lakini yeye anaona ya kwamba mimi nikitoka nikiwa mbali na mke wangu namtia adabu. Adabu ya aina gani? Adabu hiyo unajitia mwenyewe. Wawezekana ukaondoka, kumbe yeye ana ex wake ambaye kabla hujamuoa alikuwa naye. Wakati umeondoka anampigia simu, njoo, mpumbavu na mjinga ameenda kwa wazazi wake. Leo tukumbushiane, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amkeni wanaume na mfikirie.